A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibuni ndugu zangu wanafunzi, ndugu zangu mnaotufuatilia katika programu hii maalumu ya African Islamic Academy, ambayo lengo lake ni kuweza kutoa elimu ya dini kwa wale ambao wanahitaji kupata elimu ya dini katika lugha nyepesi kabisa, nayo ni lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru uongozi mzima wa African Islamic Academy kwa kuniona kwamba na mimi vile vile naweza nikafikisha elimu kwa ndugu zangu Waislamu wanaotaka kuelewa misingi ya sheria na misingi ya dini yao tukufu ya Uislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi niwe katika husni ya dhanna zao, na namwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aniwezeshe kuweza kupata ufasaha wa kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenikadiria. Ndugu zangu, mimi naitwa Shamselmi. Katika nafasi hii ni mkufunzi, na alhamdulillah nitakuwa na nyinyi ndugu zangu katika moja miongoni mwa masomo muhimu sana, nalo ni somo la sira, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban sintakuwa peke yangu, ninao ndugu zangu maulama, wanachuoni, madai wa Kiislamu, nao watapita katika maeneo hayo hayo ambayo wamepangiwa na ndugu zetu wa African Islamic Academy. Kwa hiyo mimi nitazungumza yale ambayo yatakuwa yanahusu sehemu ambayo nimepangiwa kuizungumza nanyi katika somo hili la sira. Ndugu zangu wanafunzi, sira ni moja miongoni mwa masomo muhimu sana kwa Muislamu kuyafahamu. Kwa sababu tunaposema sira, maana yake tunazungumzia yale maisha, na tunaposema sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa kwake, baada ya kuzaliwa kwake, kabla ya kupewa utume, baada ya kupewa utume, na hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofariki. Maisha yake yote haya aliyoishi ambayo yamerekodiwa katika vitabu mbalimbali vya historia, basi hii ndiyo sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na umuhimu wa Muislamu kuweza kusoma sira unakuja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kuwa ni kiigizo kwetu sisi, kuwa ni ruwaza njema kwetu sisi. Na hata yeye kabla hajaondoka alituachia usia, akamwambia, na waachieni vitu viwili, na kama mtashikamana navyo kamwe hamtopotea abadan. Nacho ni Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna zake, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ndani ya sira, kwa sababu kama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kauli zake, matendo yake, mambo ambayo ameona yamefanyika akayacha yafanyike, hizi zote zinaingia katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umuhimu wa Muislamu kuweza kujifunza na kuielewa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuja kutokana na kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo chanzo cha pili cha sharia katika Uislamu, na ndiyo kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia kama mwongozo katika maisha yetu. Kwa ndani ya sira inapatikana vitu vingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelezewa matukio mengi yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kunapatikana mafunzo mengi, ima wakati wa vita, wakati wa amani, aliishi vipi na mushirikina, aliishi vipi na Mayahudi, aliishi vipi na wake zake, aliishi vipi na jamaa zake, wakati wa almuhimu, wakati wa dhiki, wakati wa faraja. Yote haya tunayapata ndani ya sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala Aweze kunijalia mimi na nyinyi ambao mnanifuatilia, kila dakika tutakayoitumia katika kuelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja zetu, na iwe ni sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muhimu zaidi, tuzikute dakika hizo na muda huo tuliotumia ndani ya mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, katika masomo ambayo tutaanza nayo leo tutazungumzia mlango ambao unazungumzia fadla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake, ukoo wake na tabia zake. Haya ni mambo ambayo tutayazungumzia katika kipengele kidogo ambacho kinaitwa tazkiyatullahu lirasulihi, jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtakasa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na tutaanza na tukio ambalo limezungumzwa katika vitabu vingi vya siyar, lakini vile vile vimerekodiwa katika vitabu, katika hadithi sahihi ambazo zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au matukio sahihi ambayo yameelezewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya iliyopokelewa na Muslim kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yu mdogo, atahu Jibril, aliijiwa na Jibrili, wa huwa yal'abu ma'al ghilman, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akicheza na watoto wenzake. Fa akhadhahu fasaraa, Jibrili akaja akamchukua na akamlaza chini. Akamlaza nani? Akamlaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaqa an qalbihi, na akamfanyia operation, akampasua katika kifua chake. Fa astakhraja alqalb, na akautoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastakhraja minhu alaqa, na akatoa katika moyo ule kipande cha nyama. Faqala hadha hadhu shaitanu mink, na Jibrili akasema hii ndiyo nafasi ya sheitani katika moyo wako, au hili ndio dirisha ambalo sheitani angeweza kuingia katika moyo wako. Thumma ghasalahu, kisha akaosha ule moyo ambao ile pande la damu ambalo amelitoa katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaosha ule moyo wote min dhahabin bima'in zamzam, katika chombo cha dhahabu ambacho ndani yake kina maji ya Zamzam. Thumma laamahu, kisha akakusanya tena mara nyingine akarudishia kama kilivyokuwa, ay jamaahu wa dhamma ba'dahu ila ba'd. Thumma aadahu fi makani, kisha akaurudisha ule moyo katika sehemu aliyokuwa ameutoa. Wajaa alghilman yas'auna ila ummihi faqalu, wale vijana walikuwa wanacheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakimbia kwenda kwa mama yao ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analelewa majangwani. Tunafahamu kwamba alikwenda kulelewa na Halima Saadia. Wakaenda kumwambia na kumfahamisha kwamba Muhammad ameuawa, Muhammad ameuawa, kwa maana waliona yote yale ambayo yalikuwa yakitokea pale. Fastakhbaluhu wa huwa muntafi'u laun, lakini ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mtoto mdogo amekuja, lakini muntafi'u laun, yani amevimba, uso wake umevimba kama vile mtu ambaye ametoka katika operation. Anas anaendelea kusema waqad kuntu ara atharu dhalika almakhita fi sadri, na mimi niliendelea kuona athari ya mshono katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyozungumzia, hadithi imepokewa na Imamu Muslim. Hadithi maarufu katika vitabu vya siyar inafahamika kwamba ni hadithi ya shaqqu sadr au kisa cha shaqqu sadr kilichomtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ashahid katika maelezo haya ambayo yamerekodiwa katika vitabu vya siyar na yamethibitishwa na Anas ibn Malik, na amethibitisha kwamba ameona hata ile alama ya operation aliyofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi katika haya tuliyozungumza ni kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa lile pande la nyama katika moyo wake, Jibril akasema hadha hadhu shaitan mink, hii ni sehemu ambayo shaitani ndio alikuwa anaitumia kuweza kukufanyia alwaswasa, kukutilia wasiwasi, kukutilia dhiki, kukutilia huzuni. Yani ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni chemchemu au chimbuko la maadili mabaya katika tabia za mwanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam kwenda kuiondoa hii sehemu. Sio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ni binadamu, la hasha, lakini kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ametakasika zaidi katika maadili yake na katika maumbile yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametolea ushahidi Tukio hili ambalo limetokea na kusafishwa moyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alam nashrah laka sadrak, je, hatuja kukunjulia ewe Muhammad kifua chako? Hapa mufassirina wamezungumza mengi katika swala la kukunjuliwa kifua. Wengine wamezungumzia hii haditha iliyotokea ya kusafishwa kifua chake kutokana na zile sehemu ambazo sheitani anakaa. Wengine wamezungumzia kwamba ni ile dhiki aliyokuwa nayo na mawazo aliyokuwa nayo kuhusiana na umma umma ulivyokuwa, watu walivyokuwa na upotofu, watu walivyokuwa wakiabudu masanamu, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliukunjua moyo wake kwa maana ya kumletea ubainifu. Ala kulli hali, huu ni ushahidi unaonyesha kwamba kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilipata tiba maalum. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mizigo yako uliokuwa unaibeba. Alladhi anqadha dhahrak, mizigo ambayo ilifanya mgongo wake uweze kuinama kutokana na uzito wako. Kwa huu ni ushahidi ambao unaonyeshwa vile vile uhalisia wa tukio hili la kusafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake. Ndugu zangu, si nafasi yetu kuweza kuzungumzia labda vitu, tuko katika zama za karne ya 21 ya sayansi na teknolojia, na kuweza kuzungumzia muujiza huu uliojitokeza. Je, ukweli wake ukoje? Maadamu umesimuliwa katika vitabu sahihi ambavyo sisi Waislamu tunaviamini na umethibitishwa, basi ni tukio lililotokea kweli, na si kitu cha kushangaza ndugu zangu Waislamu. Sasa hivi katika zama tulizonazo teknolojia imeendelea sana. Sasa hivi madaktari ambao ni binadamu tu wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafanya operation kwa dakika chache sana. Tena sasa hivi unakuta unafanyia operation hata ule mpasuko ambao wanaupasua kama walivyokuwa wakipasua zamani hawafanyi. Siku hizi wanafanya operation kwa laser, nyama zinaachana zenyewe, wanatoa kiungo wanachokihitaji, wanakisafisha, wanakitibu, wanakirudishia, wanarudishia na laser pale pale. Huyu tunayemzungumzia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniumba mimi na wewe na ameumba hawa madaktari. Hatuwezi kulinganisha uwezo wetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoanza kutia shaka kwamba hii kweli ilitokea, hii inawezekana hii ni katika al-Israiliyat, ni katika mambo yaliyopachikwa pachikwa katika dini, hayakuwepo. La hasha, maadamu yamethibiti katika vitabu vilivyothibiti, basi ni tukio lililothibiti na uwezekano wake ni mkubwa, kwa sababu tunazungumzia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na katika Qur'an amesema warafa'na laka dhikrak, tukanyanyua utajo wako. Baada ulikuwa watu hawakutaji vizuri, wanakusema vibaya, lakini tukafanya jina lako likawa ni jina lenye kutajika duniani na kwa watu wote, na hii ni katika surati Sharh aya ya 4. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amemtukuza na amemsafisha na amemtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika tabia zilizokuwa njema kabisa. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akili zake kwa kumwambia ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wale walikuwa wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amepotea, amechanganyikiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ma dhalla sahibukum, huyu mnayemsema amepotea Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapotea, wama ghawa, wala hajachanganyikiwa, bali ana akili zake tamam. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifia kwa ukweli aliyokuwa nao pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam haongei kwa matamanio yake. Yani si tu mtu anaamka asubuhi anaongea anachotaka yeye, kila anachokiongea ni kitu ambacho kimeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anazungumza ukweli mtupu kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika macho yake, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, ma zagha albasaru wa ma tagha, yani macho yake hayakupinda huku wa huku wala hayakwenda pembeni au hayakupinda au yani yakawa hayaoni. Tughyan maana yake ni aina ya dhulma. Kwa hiyo macho yale hayajaingia katika dhulma, bali ni macho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza kuona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akamtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake, na hususan tabia ya upole kwa Waislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, bil mu'minina raufur rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu wenzake, kwa waumini, raufun rahim, ni msamehevu na ni mwenye huruma. Hizi ni sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazielezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si sifa tu kwa maana hiyo, lakini ni utakaso wa Allah subhanahu wa ta'ala katika tabia na maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kadhalika akamtakasa katika elimu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema allamahu shadidul quwa, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu yake ameipata kutoka kwa malaika mwenye nguvu sana, mwenye ilmu sana, mwenye uwezo mkubwa sana, ambaye ni Jibril alayhi salam. Ndiyo mwalimu wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wanafunzi, hizi ni baadhi ya sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukizungumzia jinsi gani alivyotakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia alivyotakaswa katika kifua chake, kutolewa yale maeneo ambayo sheitani ndio anayatumia katika kumletea waswasa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam kuanza kuuosha kivitendo kabisa moyo wake. Lakini aya nyingi tulizozisoma zote zinaelezea maeneo tofauti tofauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatakasa. Lakini vile vile ndugu zangu wanafunzi, Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii inarudi katika fadla za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muallif anasema istafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa tafdiluhu ala jami'i alkhalaiq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kumchagua kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfadhilisha kwa viumbe vyake wote. Huu ni uchaguzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani viumbe wote Allah amemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ahsanil khalaq ajma'in, yani ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote wengine. Na hii inatiwa nguvu ndugu zangu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anasema katika hadithi iliyopokewa na Muslim, inna Allaha attakhadhani khalilan, hakika Mwenyezi Mungu amenichukulia mimi kama msiri wake wa karibu. Khalil inatokana na neno khilla. Khilla ni yule mtu ambaye unampa siri zako, yani ni wa karibu yako, ndio unamnongoneza shida zako na matatizo yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha attakhadhani khalilan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifanya niwe ni wa karibu yake zaidi, niwe ni msiri wake zaidi, kama attakhadha Ibrahima khalilan, kama alivyomjalia Nabii Ibrahima alayhi salam kuwa ni msiri wake au kuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo kuwa kwa maana ya Khalil inaonyesha kwamba ni ukaribu, ni uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa wanadamu wote kuwa ni kiumbe atakayekuwa karibu yake zaidi na atakayekuwa yani kama vile msiri wake zaidi. Na hii ni martaba miongoni mwa martaba za juu sana kwa wanadamu, mtu kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yu karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni msiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa anamnong'oneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni daraja ya juu kabisa miongoni mwa daraja ambazo mwanadamu anaweza kuzipata. Na hii ilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kujielezea yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani. Akasema ana sayyidu waladi Adam, mimi sayyidu waladi Adam, ni bwana wa watoto wa Adam. Sawa, eh? Yauma alqiyama, hii nitakuwa katika hali hiyo siku ya Kiyama. Wa awwalu man yanshaqu anhu alqabr, na mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nitatolewa kutoka makaburini. Wa awwalu shafi'in, na ni mtu wa kwanza ambaye ndio nitakayekuwa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, mtu wa kwanza ambaye ndio nitawaombea watu shufaa, nitawaombea watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ndio mtu wa kwanza atakayekuwa na kazi hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza maneno haya kwa ajili ya kutufahamisha sisi umma wake nafasi alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Nawawi, mmoja katika maimamu wakubwa kabisa wa hadithi, hafidh na vitabu vingi ambavyo ameviandika kikiwemo kitabu cha Riyadhus Salihin, anasema qala al-ulama, wanachuoni wetu wamesema, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema ana sayyidu walad Adam, kwamba mimi ni bwana wa watoto wa Adam. Lam yaqulhu fakhran, hajayasema maneno haya kwa kujifakharisha, kwa sababu tunajua kwamba masuala ya kujifakharisha katika Uislamu hayatakiwi. La tuzakku anfusakum, msizitakaze nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanachuoni wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno haya, ana waladun sayyidu Adam, mimi ni bwana wa watoto wa Adam, hakuzungumza maneno haya fakhran, bal sarraha binafi al-fakhri fi ghairi riwaya. Katika riwaya nyingi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakanusha kabisa maswala ya mtu kujifakharisha nafsi yake katika hadithi mbalimbali. Na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim anasema ana sayyidun walad Adam, mimi ni bwana wa watoto wa Adam, lakini akaongezea maneno akasema wala fakhra, wala sijifakharishi kwa hilo, au sizungumzi maneno haya kwa sababu ya kujifakharisha. Katika hii hadithi imepokewa na Imam Ibn Majah. Kwa hiyo imezungumzwa katika sehemu hizi mbili. Riwaya ya kwanza ya Imam Muslim amezungumzia kwamba mimi ni bwana wa watoto wa Adam, lakini riwaya ya Ibn Majah amezungumzia mwisho akasema wala fakhra, wala sizungumzi maneno haya kwa kujifakharisha. Wa hasha lillah, haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake akawa ni mtu mwenye kujinadi, mwenye kujikweza, mwenye kujikuza, mwenye kujisifu yeye mwenyewe, la hasha. Isipokuwa maelezo haya aliyazungumza kuonyesha nafasi yake ya kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake wengine. Lakini vile vile hii inakuja kutokana na aya, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikatazwi mtu kujizungumzia zile fadhila alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia basi zizungumzie. Miongoni mwa neema hizo ni neema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa, nayo ni neema ya kuwa ni kiumbe miongoni mwa viumbe bora kabisa waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezee nafasi yake, albayan, kuelezea yeye ni nani na nafasi yake ikoje. Huu ni wajibu kwake kuelezea umma wake waweze kumfahamu. Kwa hiyo hakuwa amezungumza kwa misingi ya kujifakharisha. Ndugu zangu Waislamu, hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe vyake vyote. Na haya yamezungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an pale Mwenyezi Mungu aliposema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wale hao ni mitume ambao tumewafadhilisha baadhi yao kuwafadhilisha kwa baadhi nyingine. Minhum man kallama Allahu, miongoni mwa mitume hao wako mitume ambao man kallama Allahu, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzisha. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyua daraja. Kwa hiyo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Mwenyezi Mungu wana nafasi moja kwamba ni mitume wake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyua daraja kutokana na mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatuma katika mazingira hayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daraja. Kuna wengine ameongea nao, kuna wengine amewapa umri mrefu zaidi, kuna wengine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyuliwa daraja juu ya mitume wote hawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwachagua mitume wake na kuwapa daraja mbalimbali, mathalan katika daraja ambazo aliwapa ni daraja la wale mitume wanaojulikana kwamba ulil azm, ni mitume wakuu waliopitia matukio makubwa, matukio ambayo yana athar na mafundisho makubwa katika historia ya Uislamu tangu walivyoumbwa Adam alayhi assalam. Na hawa mitume wameitwa ulil azm kwa maana kwamba hii ni daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea mitume hawa. Miongoni mwa mitume hawa ni Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam. Wote hawa wameitwa uli al-azmi. Kwa sababu gani? Ya matukio makubwa yaliyohitaji kuwa na subira ya hali ya juu ambayo waliwapitia mitume hawa, na walikuwa na thabat katika yale waliokuwa nayo. Haina maana kwamba wengine hawakuwa na thabat, la, lakini kuna wengine walitumwa kwa watu wachache. Inawezekana ilikuwa sio mitihani mikubwa sana ambao walikabiliana nayo. Kuna wengine walitumwa kwa muda mfupi sana, wala sio muda mrefu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua jinsi gani ya kuwachagua mitume wake, anajua jinsi gani ya kuwapa majukumu mitume wake, lakini anajua vile vile daraja za mitume wake aliwatuma mbele yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ushahidi ambao tunaupata katika sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuchaguliwa na daraja na fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mitume wote, Ni kisa cha Al-Isra na Al-Mi'raj ambacho sisi kama Waislamu tunakifahamu, tunakiamini, kilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kimerekodiwa ndani ya Qur'ani pale Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kwamba subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoonyesha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Al-Isra na Mi'raj. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utakaposoma katika kitabu cha Zadil Maadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Baitul Maqdis aliwakuta mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wako pale Baitul Maqdis, na yeye alipewa jukumu la kuwaswalisha, kuwa imam wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wengi wa Kiislamu wanaizungumzia kwamba ni ishara ya kuonyesha ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mtume wa mwisho, lakini vile vile ni mtume ambaye ujumbe wake umekuja kukamilisha risala zote za mitume waliokuwa wametangulia. Yeye ndio amekuja kukamilisha ujumbe ule, na ndio akawaswalisha mitume wote, kwa maana yeye sasa ndio amemalizia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu. Na ushahidi vile vile tunaupata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi muhimu sana inaonyesha umuhimu wa nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya ndugu zake mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema mathali wa mathalul anbiya'i min qabli, mfano wangu mimi na mfano wa mitume waliotangulia kabla yangu, kamathali rajulun bana bunyanan, ni mfano wa mtu ambaye amejenga jengo, fa ahsanahu wa ajmala, akalifanya likawa zuri kabisa lile jengo, illa maudhu'i labina, isipokuwa katika eneo la tofari moja. Kuna sehemu ya tofari moja katika pembe ya jengo lake lile ikawa tofari moja halipo, kwa hiyo ikawa ni sehemu ambayo inatia dosari lile jengo lote. Faja'ala nasa yajabuna lahu, watu wakawa wanashangazwa kwamba inakuwaje mtu kajenga jengo zuri kama hili, lakini hapa kuna sehemu inahitaji hilo tofari. Lao hili tofari lingewekwa pale, jengo lingekamilika na lingekuwa ni miongoni mwa majengo mazuri kabisa, miongoni mwa majengo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa halla wudi'at hadhihi labina fa ana labina wa ana khatimun nabiyyin. Yani pale watu wanaposema lini litawekwa jengo tofari lile jengo likamilike liwe zuri, basi mimi ndio tofari lile la mwisho ambalo linakamilisha jengo, na mimi ndio mwisho wa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wanafunzi, katika madakika haya tumeona jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanyiwa tazkia, alivyosafishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kimaumbile, alivyosafishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika macho yake, katika akili yake, katika ulimi wake, yani katika viungo vyake vyote Allah amefanyia tazkia. Lakini tumeona jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mitume wote na kumfanya ni miongoni mwa mitume bora waliokuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hizi ni fadhila za kumfahamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanafunzi, twende katika mapumziko madogo, inshallah tukirudi tutaendelea na darasa letu la sira. Jazakumullahu khairan.